Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kutia neno kwenye hii video ya Zari Boss Lady. Siku ya jana aliweza kuposti kupitia akaunti yake ya Snapchat ambako Zari bwana anaelezea kwamba mtu unaweza ukampenda kwa dhati lakini yeye akakufanyia upuuzi. Na aliongea Kiganda lakini ninavyoonekana ni kwamba Zari Boss Lady na Shakibu wamekorofishana tena kwa mara nyingine. Zari Boss Lady na Shakibu wamekwazana tena kwa mara nyingine, ambako Zari akamchana Shakibu kwamba amempenda sana Shakibu, lakini mwisho wa siku kumbe Shakibu ni mtu ambaye ni msaliti, ambaye amthamini Zari, mtu ambaye hajali kuhusu ndoa na vitu kama hivyo.
Naye mmwe, Kameno will leave you in a desert with no water mukamanyi. Keeko keeko ebyange ne Shakib tamanyi.
Sasa nitakuwekea hiyo video utaiangalia, ambapo Juma Lokole akasema haya, mliosoma Uganda njoni, wa Tanzania hatujui kushindwa, hatujawahi kushindwa jambo. Sasa kuna shabiki hapa mmoja akaelezea sasa alichokisema kwa kirefu kabisa, ambako jamaa anasema, ananukuu ule msemo wa yani haya ndo maneno sasa ambayo Zari kasema, ule msemo wa mwanaume atakuacha jangwani bila maji ndo haya sasa mimi na Shakibu. Ule msemo wa mwanaume atakuacha jangwani bila maji ndo haya sasa mimi na Shakibu. Mwanaume unamuhangaikia kila kitu unamfanyia kila kitu kwamba mwanaume unamuhangaikia kila kitu unamfanyia, pakikucha anakupiga matukio. Hapa kaamua kutuonesha demu wake mpya, ndo huyo demu wake mpya jamani, niamke zangu mie nikasari kwanza, kumekucha huku South Africa. Dini yetu inasema alhamdulillah, asante Mungu. Kiukweli inauma sana, ila ndo hivyo, sina namna, ila wakati mwingine ndo hivyo, Mungu anakupa, anataka kukuonesha kitu. Kwa hiyo unamshukuru tu kwa yote. Mafua yameniamulia hapa, hali yangu sio, hali yangu ni mbaya sana. Anasema mwisho wa kunukuu. Pia akaja akasema kwamba lakini na nyie msininange sana, bakisheni maneno. Sasa sijui huyo ndo mpenzi wake, sijui mke wake. Anasema akajiamulia kutuletea mpenzi mpya. Pointi muhimu sana kaisema. Unaona bwana, so huyo aliyenukuu anasema pointi muhimu ni hii kwamba ambapo anasema lakini na nyie msininange sana, bakisheni maneno. Sasa sijui huyo ndo mpenzi wake mpya, sijui mke wake. Kajiamulia kutuletea mpenzi mpya. Pointi muhimu sana hii. Huyo akaja akasema pia kwamba anasema alhamdulillah kwa kila kitu, kwa alichooneshwa na Mwenyezi Mungu. Kinauma ila kinauma ila kinauma sana sana. Ila sasa utafanyaje na mwanaume unampenda unamfanyia kila kitu, ila ndo hivyo hana shukurani. Kwa hivyo akasema tutegemee chochote kwa maamuzi atakayoyaamua. Huyu akasema kwamba Juma Lokole, huyu Zari na Shakibu walikuwa wameshamalizana kitambo, hawapendani hawa. So unaweza ukamuona hapo huyo shabiki ameweza kutranslate kitu ambacho Zari Boss Lady amekizungumza. Zari Boss Lady amekizungumza. Huyu akaja akasema kwamba mwanaume unampa kila kitu lakini bado anakuja kukupa kero. Kesho anasema kwamba kukupa kero na mafua yananisumbua. Huyu akaja akasema pia kwamba akasema hivi, mkiona kawaletea shemeji mwingine msimlaumu, maana Shakibu yuko na mwanamke mwingine. Kasema yeye anamfanyia kila kitu lakini mwanaume anamuonesha kinyesi. Yani yupo na mwanaume yupo na mwanamke mwingine. Kasema inauma sana na inaweza kwamba kasema inauma sana. Na anasema Allah amwepushie kitu, kwamba Allah amwepushie kitu kabla. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema aliishi kwenye jangwa bila maji na akaishi.
Hawezi kuishi na watoto wa Diamond Platnumz akashindwa kuwalea. Alafu anasema dini inasema kwamba dini inasema tufuturu kistaarabu, njoni mniue. By the way, huyu hapa ameongopa. So point muhimu ndio hiyo. Zari Boss Lady anamlalamikia Shakibu kwamba ana mwanamke mwingine.
Naye mmwe, Kameno will leave you in a desert with no water, mukamanyi. Keeko keeko ebyange ne Shakib tewali kye mutamanyi. Musajja omubeererawo n'omukolera buli kimu, n'akeera ku makya n'akulaga amazima. Kasita tulaze mukazi waffe omupya oba mukyala waffe omupya tamanyi. Bannaye bwe mulaba nga mbaleetedde mulamu wammwe omulala, mubyogera mpola, temunnenya. Essaawa za kusiibulukuka e South Africa, kansooke nsiibulukuke. Soma edduwa enno ne ssenyiga nnemeddeko bannaye ku nsi kuno, ye kiki kyo? Eddiini etugamba alhamdulillah, etugamba alhamdulillah. Kiruma, of course kiruma, but sometimes waliwo ekintu ky'otulina nga maybe Allah alina kyantasa oba Allah alina kyanteekera mu maaso oba ki, like you know, eddiini y'obusiraamu ate ennaku zino engeri gye njirimu ennyo, you start learning to accept things. So it's alhamdulillah, alhamdulillah. Mwana wa Hassan, so learning to accept things, so it's alhamdulillah. Kenfune ku kyokulya kubanga essaawa yeeyo.